Bismillah. Ewa, basi. Sasa hapa pigeni makofi kwa wingi Mheshimiwa DC Kavuna. Sawa sawa.
Katika kuhakikisha lengo la serikali la kukuza uchumi wa bluu kwa wananchi, Mzee Waziri Selemani Mpogo wa kijiji cha Dongo kitongoji cha Mfuruni ameanza kufuga jongoo wa bahari kwenye zaidi ya hekari 100 za baharini. Katika ufugaji huo, Mzee Waziri Mpogo ameeleza licha ya kuwa mwanagenzi katika ufugaji huo ameweza kupata mafanikio makubwa, lakini bado kuna changamoto kubwa anakumbana nazo ikiwemo wizi wa mazao na kukosekana kwa elimu ya umuhimu wa ufugaji wa jongoo bahari katika jamii inayomzunguka, jambo ambalo linamrudisha nyuma kwenye mapambano yake na kuiomba serikali iingilie kati suala hilo.
Mimi katika hafla yetu hii ya leo, lengo hasa ni kuzindua uvunaji wa jongoo. Hizi jongoo tunazo kwa muda mrefu, sasa hivi tuna miezi 13. Tunazo, tunazifuga na kuzilea. Tulikuwa tuvune tarehe 16 mwezi wa 3, lakini tuliacha kuvuna kwa jinsi tunavyohitaji mahitaji makubwa ya mbegu katika wilaya yetu ya Mafia. Mfumo au utaratibu wa wizara sasa hivi lazima uchukue mbegu kwa mfugaji mwenzako. Na Mafia kwa kifupi, mimi ni mfugaji wa kwanza katika masuala ya uwekezaji wa jongoo. Kwa hiyo nilipata tabu sana kwa mara ya kwanza kwenda kuchukua mbegu vifaranga Bagamoyo, maeneo ya Kaole. Kwa hiyo kule ndio nilikwenda kuchukua kwa mara ya kwanza vifaranga 20,000 na kuanzisha mradi huu. Kwa hiyo nikaona maumivu niliyoyapata mimi, sikupenda apate mfugaji mwingine wowote. Kwa hiyo nilisitisha uvunaji wa jongoo kutoka tarehe 16 mwezi wa 3 hadi kufikia leo hii tarehe 30 mwezi wa 7, kwa sababu zile jongoo ziweze kutaga mayai ya kutosha, ziweze kuzaliana. Kwa hiyo nashukuru, namshukuru Mheshimiwa DC na timu yake leo kwa kufanikisha uzinduzi wetu. Na mimi nipo hapa katika mradi huu, kwa kweli napenda kuipongeza serikali ya kijiji na serikali ya wilaya. Wamechukua maamuzi magumu kulitenga eneo lile kwa mwekezaji mimi, kwa sababu lile eneo linahitajika na wanajamii wengi, linahitajika na wavuvi wengi, lakini kwa kumuunga mkono Mama Samia katika wazo la uchumi wa bluu katika maeneo ya ufugaji jongoo. Kwa hiyo kijiji kiliamua kufanya hivyo, na huku wakitia pamba masikioni, na wilaya iliamua kufanya hivyo chini ya uongozi wa Dr. Suleimani. Malengo ya mradi. Malengo ya mradi, kwanza tuongeze kipato kwa kampuni yangu ya Mpogo Ocean Ranch Limited kama nilivyozungumza katika hotuba yangu ya mwanzo. Na lengo la pili, tuongeze ajira na kipato kwa wanajamii waliotuzunguka. Eneo lile tumechukua kwa macho tunaliona kubwa, lakini kwa mtazamo sio kubwa, kwa sababu nataka vijana kwa kila siku wawe wanafanya kazi mule ndani, na nahakikisha kila kijana anarudi na 100,000. Nahakikisha leo nimepanga wawe vijana 10, basi vijana wale nataka niwalipe kwa siku 100,000 kutokana na thamani ya jongoo. Jongoo mmoja wataumvuna, mimi niwalipe shilingi 1,000 mpaka shilingi 2,000 kwa ajili ya uvunaji tu kama ile afula mlioiona. Alafu mimi wale nawauza kilo moja ni dola 200 za Marekani, au kilo moja shilingi 220,000 hadi 230,000 kwa soko la ndani. Zanzibar soko lipo, serikali najua na wafanya biashara wamewapa nani fursa ya kuwasimamia wafugaji kule. Wenzetu Zanzibar wametangulia sana, na serikali ya Jamhuri Mama Samia ametupushi vizuri na anaendelea kutupushi vizuri.
Katika kuzikuza juhudi za Mzee Waziri Mpogo na wengine wanaotamani kuwa kama yeye, Mkuu wa wilaya Mafia Aziza Mangosongo amezindua mradi huo wenye thamani ya zaidi ya milioni 100 ambao umewanufaisha vijana wa kisiwa cha Mafia, hasa kijiji cha Dongo kitongoji cha Mfuruni, na kuwakomboa kimaisha. Pamoja na hayo, Mangosongo ametoa wito kwa vijana kujitokeza kwa wingi kujifunza nao waweze kuanzisha miradi hiyo.
Naombe sana ndugu zangu, tufuge haya majongoo.
Nimeambiwa mradi huu umegharimu shilingi milioni 176 mpaka sasa hivi, sio hela ndogo, umetumia gharama kubwa kuuanzisha, lakini na uhakika hela zenu zinarudi. Hawa CRDB hawa hawawezi wakakukopesha mzee Mpogo hawa. Kwa hiyo pale alipofanya vile, hakuna uvuvi haramu ambao utatokea pale. Hakuna uvunaji wa kasa, hakuna utakaotokea pale. Kwa hiyo tukiwapata mzee Mpogo 10 katika wilaya yetu hii, nafikiri uvunaji haramu utakuwepo? Uvuvi haramu hautakuwepo. Kwa hiyo ni vyema sasa tukahamasisha hiki anachokifanya ufugaji wa majongoo na tukahamasisha kilimo cha mwani na mambo mengine ili uvuvi haramu usiwepo, kwa sababu sasa hivi tupo katika kuhakikisha kwamba uchumi wa bluu unakuwa kwa kasi. Ndivyo ambavyo viongozi wetu wa kitaifa wanatuhusia. Dr. Samia Suluhu Hassan, rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, anatuhusia sasa sisi ambao tuko kwenye ukanda wa bahari, anatuhusia sana jinsi ya kutunza mazingira kwa kutumia uchumi wa bluu. Kwa hiyo na mimi niseme mzee Mpogo katusaidia sisi kujinasi. Mimi hapa nisingekuja kama mzee Mpogo asingejaribu kufanya, si ndio? Ningekuja kufanya nini sasa? Singekuja tu hapo kuangalia fukwe. Lakini leo tumekuja kufanya nini? Kuzindua. Lakini vile vile Mwenyezi Mungu hapa akatoa somo kwamba kwenye mazingira yetu, kwenye kila alichokiweka basi kina thamani, tukitumia vizuri kinatupa tija. Kuvuna majongoo bahari nimelizindua leo tarehe 30 mwezi wa 7. Mungu awabariki sana.
Baadhi ya wanufaikaji wa mradi huo nao hawakuwa nyuma, wameeleza faida wanazonufaika nazo kwa sasa.
Mimi ni kijana ambaye ninafanya kazi katika kampuni hiyo. Zinakuwepo changamoto za tofauti tofauti za hapa na pale, lakini tunashukuru Mwenyezi Mungu, mishahara inapatikana, kinachopatikana basi tunagawana. Lakini niwape nasaha vijana wenzangu waliokuwepo mitaani huko, wanaovuta bangi, wanaochukua sijui madawa ya kulevya, wanaofanya hivi na hivi. Tunawakaribisha vijana tuungane kwenye hali kama hii, ili mradi tufanye kazi, tunachokipata tulizike nacho, na watu wa kusimamia wapo, sio kwamba labda hakuna, wapo. Mzee kajitolea, yupo, katoa kwenye kampuni hapa, katafuta vijana, sisi tupo tunafanya kazi hapa, na tunashukuru Mwenyezi Mungu, kinachopatikana na sisi tunakipata. Kwa hiyo ninawanasihi vijana wenzangu wajitokeze, tufike kwa huyu mzee, yeye atatoa maelekezo. Hata kama kwa kuunda kikundi, serikali ipo, mikopo ipo inatoka 10% pale, tunaweza tukaunda kikundi, tukaenda kwa mzee wetu hapa akatupa darasa, tukafika maendeleo ya jamii pale, tutapata mwelekezo na mwongozo ili na sisi tuingie katika kampuni hii ya kufuga jongoo au kuanzisha hata kampuni yetu linawezekana vile vile ya kufuga jongoo, ili mradi tutoke kwenye mambo ambayo yasiyoeleweka ambayo serikali au kuvunja sheria ya nchi.
Kwa jina naitwa Haruna Ali Juma Gembo. Ninafanya kazi katika Mpogo Lunch Limited. Ni mzee wangu mimi. Hivi sasa tupo naye, niko naye pamoja kwa changamoto mbalimbali ambazo tunazokaribiana nazo, lakini tunavumiliana. Na pia katika upande wa shughuli zetu kidogo kuna changamoto nyingi ambazo zinatukuta pale. Kwa hiyo kuna changamoto ambazo zinazotukuta kwamba ikiwa ni moja ambaye ni uhalifu wa aina mbalimbali katika hali ya matumizi yao na vifaa vyao. Kwa hiyo hizi changamoto sisi tunakaribiana nazo nikiwa ni kama ni walinzi wa pale na tukiwa ni watendaji wa pale. Na pia mzee wetu pia tunamshukuru hata katika malipo. Tunashukuru kile ambacho anachokipata yeye basi na sisi tunakuwa tunakipata. Lakini sasa mimi kilio changu niombe serikali. Serikali niombe kwamba ituletee wafadhili waliokuwa ni wakubwa wakubwa ambao wakuwezekana kuwatoa nchi mbalimbali ili tuweze kwamba na sisi na mara akiboreka mzee wetu na sisi tutakuwa tumeboreka. Umeona? Kwa hiyo tukiwa ameboreka yeye na sisi tukiwa tumeboreka, basi nafikiri hata wito wa vijana wengi watakuwa wanaweza kuwa wakaweza kukaribia zaidi. Na pia vile vile niwaombe vijana wenzangu tuweze tukaribie kifupi, ili tuweze kuja kumpa ushirikiano mzee wetu kwa pamoja na pasipokuwa na lile tatizo la hapa na pale. Na nafikiri mzee wetu kila mmoja anamuona na anamjua, manake ni mzaliwa wa hapa hapa, sio mzaliwa wa mbali, ni mzaliwa wa Dongo. Kwa hiyo niwaombe vijana wenzangu tuje tushirikiane kwa pamoja sana. Umeona, na wito wangu ndo kama huo ambaye kwamba serikali niiombe iweze kutuletea wafadhili.
Kwa ajili ya jongoo, kuzindua masuala ya jongoo na changamoto nyingi tunazipata kwa kule Kazini kwetu, na hivi sasa hivi nashukuru serikali izidi kumpa uboresho zaidi mkubwa kwa mzee wetu.
Mimi ni Hadija Waziri na hii ni Haswa TV.